Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kwa usalama wako, naomba uondoke hapa nyumbani kwangu. Sawa? Na kama kuongea mimi na wewe, tuongea huko chuoni. Si unanisikiliza? Au tafuta sehemu nyingine nzuri, tutapanga mimi tutaongea. Na kuomba tena sana usirudie upuuzi wa kuja hapa nyumbani.
Eti Daniel. Sawa, haina shida. Mimi naondoka zangu. Ila tambua, hii haijaisha mpaka iishe. Alafu sasa nikuite sehemu eti usitokee. Oya, varangati ambalo nitakuanzishia, utajua kama mimi ni chizi wa Milembe, Daniel.
Ilo funguo yangu, si ndo mlango wangu. Seven.
Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Mimi nilikuwa.
Hauwezi kuongea, si ndio Daniel? Sawa.
Ah, Martha. Sasa unaenda wapi jamani?
Mimi sina uwezo wa kuongea na bubu. Kwa hiyo kama ukiweza kuongea, utaniambia ili tuongee.
Okay. Okay. Alikuwa anagonga ni mshikaji wangu. Hivyo alikuwa anataka tuzungumze na jambo lenyewe la ghafla tu. Baada hapa kwamba nimsindikize.
Mshikaji? Kwani mazungumzo gani ambayo hamwezi kuongelea ndani? Au mpaka mkaongelea sehemu nyingine nje ambayo mimi sijui?
Hakuwa na sababu ya kuingia ndani. Na kwa sababu alikuwa yuko busy sana. Na jambo lenyewe lilikuwa la maelezo tu.
Daniel, siku za mwizi ni 40. Na zikitimia tu, huyo mwizi huwa anachomwa moto na bila hata kuonewa huruma. Hilo liweke akilini.
Tamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana, Seven Kisses.
Oya.
Yes, software Jamson ni kiboko. Hebu ngoja kwanza.
Marafiki, hili jambo sio la utani hata kidogo. Dola 190 kwa dakika chache tu. Na hii ni rahisi, kila mmoja anaweza kufanya. Na haya hapa unayoyaona ni maoni ya watu waliofanikiwa kupitia msaada wa Jamson. Unataka kujua ilikuwaje? Tazama kwa makini. Hii hapa ni software ya kipekee ya Forex ya Jamson. Nikiwa nayo mikononi sasa, nachagua pair ya Euro na USD. Software inaonyesha napanda kwa safari hii. Nitaanza na dola 18. Nabonyeza kitufe kilichoandikwa up. Boom! Trade ya kwanza ni faida ya dola 35. Bado software inaonyesha kupanda. Na safari hii nakuja na Euro USD 57. Ngoja tuone.
Ushindi mwingine wa dola 110 kwa dakika chache tu, na muda mchache ujao dola 127 zitakuwa zimeshawekwa. Najua safari hii hautokosa hii nafasi kwa ajili ya subscriber wangu pekee. Jamson anashiriki software hii pamoja na ufikiaji wa jamii VIP bure kabisa. Sasa cha kufanya, fuata hatua hizi chache. Bonyeza linki iliyopo kwenye description ili ujiunge na Telegram ya Jamson. Bonyeza neno start na kisha mtumie ujumbe Jamson. Mtu yeyote atakayefuata maelekezo ya Jamson atapata software hii kwa haraka zaidi. Mamia ya watu katika familia ya Jamson tayari wameshapata kipato kikubwa. Angalia haya maoni. Kumbuka, Jamson ameshiriki hii kupitia Telegram yake tu, hakuna sehemu nyingine. Na kama hauna Telegram, huu ndio wakati wako sasa. Fuata linki na kisha mtumie ujumbe Jamson, ubadilishe maisha yako sasa. Kwa hiyo hapa unapopita hujamwona kama kuna mtu kakaa na umsalimie?
Kwani kukusalimia unapata faida gani?
Hilo sio la muhimu kwa sasa, ila lipo la muhimu zaidi ya hiyo salamu. Tash, mimi hapa Abi, hata siku moja haijawahi kutokea nikakuvunjia heshima na nikakudharau, japokuwa wewe ni mdogo wangu na ulipaswa kunionyeshia heshima kama kaka yako. Ila cha kushangaza, umekuwa mtu ambaye hauna adabu wala kuniheshimu na haujali mimi ni nani kwako. Tukiachana na hilo, inafikia stage hadi ya kumdharau mama yangu, kumtukana na kumpa maneno ambayo hayafai. Hivi unatambua thamani ya mama wewe? Unatambua thamani ya mama?
Mbona kama unaimba taarabu kama mtoto wa kike?
Hebu achaneni jamani, hebu achana. Unajua wewe ni mtu mzima mwanangu, kwa nini unafanya mambo kama haya?
Nisikilize mjinga, nitahakikisha humu ndani unaondoka, na sio kuondoka tu, nitadili na wewe mpaka mwisho. Wajinga nyie.
Mwanangu, hebu jaribu kubalance hasira yako. Najua unaumia, mimi mama yako pia naumia hivyo hivyo, lakini kumbuka kwamba sisi tuna malengo yetu. Sawa mtoto wangu, umenielewa babangu?
Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu, sina mwingine wa kunishika. Silali nikapata usingizi, napenda pale nisipopendeka, japo hata kisi.
Habari yako dada?
Nzuri, ujambo?
Ndiyo, sijambo. Shikamoo.
Marhaba. Umekuja kufuata nini na upo na nani?
Nimekuja kuchukua maziwa ya kopo. Pia nipo na kaka yangu.
Oh. Ni maziwa yapi huwa unatumia?
Hai.
Mimi naona haya ni mazuri zaidi. Huwa unatumia haya.
Mazuri? Na umejuaje kama ni mazuri? Kwani na wewe unayatumia?
Yeah, ndio natumiaga hayo. Lakini sio sana kama inavyoonekana wewe. Na hii pia huwa unatumia? Ni nzuri pia. Vipi? Kuna shida? Mbona unanitazama hivyo?
Hapana, hakuna shida yoyote. Ila nimetokea kukupenda. Tunaweza kuwa marafiki?
Usijali kuhusu hilo. Umesema upo na nani na unaishi na nani pia?
Nipo na kakaangu.
Oh.
Fina? Fina?
Abe.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh.
Kaka, nimepata rafiki. Huyu hapa mzuri.
Yeah. Mambo hawa.
He? Kwani nyinyi mnafahamiana?
Karibu sana hawa. Hapa ndio nyumbani ninapoishi.
Asante sana Abi.
Basi sawa, twende ndani.
Hapana bwana. Siku nyingine nikija nitakuja rasmi. Leo nimekuja kama dharura tu.
Hata kidogo tu, angalau upate maji ya kunywa au msalimie mama yangu kipenzi.
Usijali, wakati mwingine nitafanya hivyo.
Basi sawa, acha nikubaliane na wewe. Wacha niende ndani nikiweke kila kitu sawa, then nikusindikize.
Sawa, hamna shida.
Bye dada.
Bye.
Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu yangu.
Seven Kisses.
Nadhani na mimi hapa pananitosha kuishia kwa leo, kama wewe.
Ina maana unanilipizia kisasi, sio?
Hapana, sina maana hiyo. Ila maana yangu ni kwamba wewe ni mtoto wa kike, kuleta mgeni wa kiume nyumbani kwenu si vizuri, labda kuwe na dharura.
Hiyo nahisi wewe Abby. Kumbuka wewe mimi ni rafiki yangu. Isitoshe tunasoma pamoja, kuna uwezekano mkubwa sana wa kutambulisha.
Naelewa, ila si kwa sasa.
Sawa, ngoja na mimi nikaweke vitu ndani ili nipate kusindikiza japo kidogo.
Hapana, hapo sasa tutakuwa tunacheza mchezo wa kusindikizana. Kwangu mimi hapa ni wajibu wangu kusindikiza mpaka nyumbani kwenu, ila kwa wewe pumzika, nitarudi mwenyewe nyumbani.
Kweli?
Ya, ondoa shaka.
Basi sawa, uwe makini pindi unaporudi nyumbani.
Usijali kwenye hilo.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito.
Bye.
Tumeapa wewe na mimi kupendana, seven kisses. Nikilia, seven kisses. Nikiumia, seven kisses. Kwenye furaha, seven kisses. Uwe wa furaha, tunapendana. Oh.
Nataka kuongea na wewe.
Bana wewe ongea mimi na nini bwana? Niachie mimi niende zangu.
Wewe Batashi, sinataka kuongea na wewe. Kumbe kitu gani?
Unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini? Haya sema. Sema nakusikia.
Lakini haya yote yataisha lini Baba Tashi? Kumbuka zamani ulivyonichukua kama mke wako. Ulisema kwamba utanipenda mimi pamoja na mtoto wangu na utampambania katika kila hali. Sasa imekuwaje leo hii unamnyanyasa wewe na mtoto wako? Au kwa sababu hana baba?
Sikiliza. Hayo mimi hayanihusu. Nimemsaidia vya kutosha tu. Palipobaki pambana wewe au mtafute baba yake abebe majukumu, sio mimi. Yaani mimi kwa sasa nitamsomesha mwanangu tu. Tena usipoangalia wewe na huyo mwanao wa mtaroni mtaondoka katika nyumba hii.
Unasemaje wewe Baba Tashi? Unamwita mtoto wangu mimi mtoto wa mtaroni?
Ndio, mwanao ni wa mtaroni kwa sababu hana baba. Tena ni uchafu tu ule. Unathubutu kunipiga mimi kibao?
Ndio.
Wewe mwanamke, nitakwambia nitakuua mimi. Wewe mwanamke nitakuua.
Umeona maoni ya mamia mazuri? Nikukumbushe tu kwa haraka. Kwa sasa Jamson anashare software yake ya soko la Forex bure kabisa, lakini kwa muda mfupi tu. Usipoteze nafasi hii. Na kama unatamani kupata pesa kupitia simu yako ya mkononi, basi bonyeza linki iliyopo katika description au kwenye comment niliyoipin. Nafanya hivyo kwa haraka zaidi kabla software haijaondolewa.
Ah, Daisy.
Kimafungu saba la kwangu linapungua, mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ugumu wa maisha unanifanya soni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani, haya machozi yapokee. Najua, ai, najua mie funguo yangu ilo funguo yangu si ndo mlango wangu. 7K, 7K, oh la la, mkataa kwao mtumwa. Sijasema magumu nakimbia, nilifunzwa nidhamu. Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu. Na vile kila nilompenda tulishachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani, haya machozi yapokee.